Sote tumkaribishe mwana.
Thank you very much, DJ Tiketini. Mheshimiwa Naibu wa Gavana, Mheshimiwa mbunge wa sehemu hii, ndugu yangu Bwana Joseph Gitari, viongozi wa security wakiongozwa na Regional Commissioner pamoja na Regional Security Team, County Security Team, Sub-County Security Teams wenye wako hapa. Tuko hapa na County Assembly yetu wakiongozwa na Majority Leader na Deputy Speaker. Tuko pia na viongozi wa tabaka mbalimbali pamoja na ma OCS wenye wako hapa, ma chiefs, assistant chiefs, wananchi wa sehemu hii ya Inoi Division. Ningependa kuwasalimia nyote, hamjambo. Hamjambo tena. Muriega, muriega renge. Ngai ni mwega nende ciothe. Cheta kwa Kipchumba wa Murkomen, Muthuri wa Wanjiru, Muthoniwa. Tuko pamoja? Gitari alikosea, alisema bibi yangu anatoka Meru, na unajua Wanjiru akisikia imesemekana na rafiki yangu mwenye niko karibu sana amesema niko na bibi mwingine Meru, nitakuwa kwa shida sana. So ningependa kurekebisha kusema bibi yangu ni jirani yenu tu hapa, anatoka Nyeri. So nikiwa hapa niko nyumbani. Mmenielewa? Mmenikaribisha? Na maneno yangu itakuwa kidogo kwa sababu najua nikisema mengi nitaambiwa niwache mbuzi. So nitapunguza yale nitasema. Ya kwanza kabisa mimi nataka kusema asanteni. Asanteni sana kwa kikao hiki yenye tumefanya kwa sehemu hii ya Kiawakara. Tumekuja kwa shughuli katika kijiji ya Kiawakara kwa sababu sisi ni serikali ya bottom up. Watu wengi mara nyingi wanajiuliza kwa nini tunajiingiza kwa vitongoji na kusafiri na kufika kwa mashinani kama haya. Ni kwa sababu serikali hii iliundwa na watu wa chini. Serikali iliundwa na mama mboga, watu wa bodaboda na watu wa kawaida, na wakasema kwamba hii serikali ijengwe kutoka chini kwenda juu, na ya kwamba wananchi mahitaji yao lazima tusikilize, na ikuwe msingi ya kuongoza serikali ni kuhakikisha ya kwamba yale wananchi wanataka wafanyiwe ikuwe msingi ya serikali yoyote. Mnajua kwamba niko kwa wizara ambayo inahusika na mambo ya usalama na utawala wa taifa letu. Tumekuja leo kuzindua division mpya hii ya Inoi Division, kwa sababu tulipokuja hapa mwaka jana tulitumia muda mkubwa sana katika sehemu ya Kenya mzima. Nikasafiri, nikatembea Kenya mzima, nikasikiliza yale ambayo nyinyi mlisema, na wananchi wengi wakasema wangependa serikali yao ikuwe karibu nao, na nikawaambia kwamba, nikawaahidi, nikasema tutahakikisha kwamba tumepitisha yale yote ambayo yalikuwa yamepangwa, kama ni madivisioni, kama ni location, kama ni sub location, kama ni sub county, tuhakikishe kwamba tumepitisha na tumehakikisha ya kwamba zinafanya kazi. Kwa hivyo baada ya ile safari ya jukwaa la usalama na Mheshimiwa Rais kuzindua ripoti ya jukwaa la usalama, sasa hivi sasa tulifanya yafuatayo. Kwanza tulizindua sub regions tatu ya Nairobi. Tuligawa Nairobi mara tatu, ikakuwa ni iko na sub regions tatu, kwa sababu hapo zamani Nairobi ilikuwa ni region moja na county moja. Tukahakikisha ya kwamba tumebadilisha Nairobi ikuwe mara tatu, Nairobi East, Nairobi North na Nairobi West.
Pia tukasema kwamba tukapitisha 42 sub counties ambayo tumefanya sasa imekuwa operational. Tumefanya pia 122 divisions ambayo tumepitisha na sasa tumetuma ACCs ikiwa pamoja na Inoi division ambayo tunazindua siku ya leo. Pia kama vile mmesikia Mheshimiwa Gitari, kama vile tulizungumza na yeye, ingawa hatujapitisha location zote, moja ya locations ambazo tulipitisha ni katika constituency hii na hii county. Tumepitisha sasa kwa Kenya mzima location 414 na sub locations ama kata ndogo 453. Hizo zote tumefanya, ikiwa kwamba hapa Kirinyaga Central sasa itakuwa na 3 divisions, 12 locations and 29 sub locations. Nataka niwashukuru sana kwa sababu ya ile umoja ambayo tumezingatia kuwa pamoja katika kustawisha hii division ya Inoi. Hapa sio ofisi peke yake. Hapa tumelete kwanza division, mkubwa wa division ambaye anaitwa Assistant County Commissioner, na tuko na mama hapa ambaye ni madam, mtapewa officially after this, kabla sijaketi chini atazinduliwa rasmi na atafuatwa na marafiki zake baadaye, na mtaona hiyo. Sasa tuko na mkubwa hapa anasimamia mambo ya division na ana coordinate mambo ya usalama katika division hii, ikiwa pamoja kupanga kazi ya serikali na pia kupigana na majangili wale ambao wanapigani. Mnajua kwamba sasa kupeana ID ni bure, hakuna hata shilingi moja inalipwa. Ukikuja hapa na unachukua ID kwa mara ya kwanza unapewa bure. Pia Mheshimiwa Rais aliniambia ni degazette wale ambao wanapoteza ID, hawana uwezo ya walienda, wengine wanaenda wanapata busaa, wanawacha huko, wanasema nishika hii ID, alafu wanaenda kupoteza. Sasa tumeambiwa ya kwamba, na tumetangaza kama wizara rasmi kwamba hata kubadilisha ama kuchukua upya ID ni bure. So hakuna, kama una ID na uko hapa usiende nyumbani. Nikiondoka unaingia hapa upewe ID yako hapa, uandikishwe, na chini ya siku 7 ukiandikishwa kwa hapa, chini ya siku 7 ID yako itakuwa imefika, umepewa. Pia hiyo sio hiyo peke yake, hapa tutapeana hapa birth certificates na death certificates kwa sehemu hii. Sasa wale ambao wangeenda pia Kerugoya kutafutia watoto mambo ya birth certificate, hakuna safari ya kwenda, itawekwa hapa. Na mtapata habari hivi karibuni, Mheshimiwa Rais anaangalia kuangalia kama vile aliondoa ile ya kitambulisho kuondoa ikuwe bure, hata yeye anapanga kitu yenye atasema kulingana na birth certificate, ndio watoto wetu wapate birth certificate in good time, kwa sababu hii serikali ni ya kusikia wananchi na ni serikali ambayo ni bottom up economic transformation government. Pia ningependa kusema ya kwamba wale ambao sasa tunataka kuhakikisha kwamba sehemu zote ambayo kuna ofisi ya kitambulisho tunaleta ile ofisi ya civil registration ya kupeana death certificate na birth certificate kwa Kenya mzima, na nimetangaza hivi majuzi ya kwamba ile civil registration office kwa Nairobi tumekubaliana kwamba hakuna haja kutafuta ofisi nyingine. Penye ID inapeanwa tunatuma ofisa wa civil registration, penye ID inapeanwa hata birth certificate na death certificate ipeanwe kwa the same place, ili wananchi wasiweze kuteseka kwa ile services ambayo inapeanwa. Ningependa kusema kwamba shughuli hii ya leo ni ya maana kwa sababu inaleta serikali karibu, na nataka kupongeza viongozi wenu, nikianza na Mheshimiwa Gitari kwa sababu wamenisumbua sana, hawajanipatia nafasi ya kupumzika. Wanakanyaka ofisi yangu wakinikumbusha kila mara ya kwamba services to the people is extremely important. Ndio ni kwa sababu gani serikali inachaguliwa, ni kwa sababu ya ile services ya kuhakikisha watu wamepewa. Pia ningependa kusema ya kwamba kama serikali ya Kenya Kwanza ambayo sasa ni broad based government imeenda mpaka imepanuka, ningependa kusema ya kwamba rais wetu, mnajua penye tulitoka. Ningependa kusema kwa ufupi sana, kama vile mwenzenu mmoja alisema, ni rahisi sana kusahau ni kwa nini tulitengeneza serikali hii.
Tulitengeneza serikali hii kwa wakati mgumu sana kwa taifa letu. Mnajua ya kwamba bei ya mafuta siku hizo ilikuwa imepanda sana, imefika 160. Mnajua ya kwamba siku hii ilikuwa imepita 250 actually mafuta. Na mnajua kwamba bei ya unga ilikuwa imesonga juu, hiyo 140, 150 kupita juu. Mnajua ya kwamba tukitengeneza hii serikali tulikuwa na shida ya ile dola. Dola yetu ilikuwa nasoma 160 inaenda 170. Mnajua ya kwamba wakati tulikuwa tunaomba kura, hata hiyo mafuta haikuwa inapatikana mpaka ile serikali ya Uhuru Kenyatta, rais wetu wa nne, walihakikisha wakafanya kitu inaitwa subsidy, wakapatia pesa wale watu wa mafuta, ndio hii mafuta iweze ikaona ipunguze ikuje chini kidogo, na bado mafuta ilikuwa juu. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunaunda hii serikali, kitu ya kwanza ambayo rais alifaa kufanya ni kustawisha uchumi, kuweka stabilization kwa uchumi yetu. Wakati rais aliingia akasema haitakuwa bora kupatia wadosi subsidy. Hatunaenda kulipa mtu ya unga mwenye anafanya kampuni ya kutengeneza unga atumpatie pesa ndio apunguze unga. Akasema hapana, tutoe pesa kwa ule mtu mkubwa, tulete kwa mwananchi wa kawaida, tufanye subsidy ya fertilizer. Fertilizer ambayo ilikuwa 7,000, sasa fertilizer ni 2,500. Na hiyo fertilizer ni kila mahali ya Kenya imepungua, na unaona ya kwamba cost ya living ya wananchi ikaweza kupungua kwa sababu walikuwa wanatumia pesa mingi kununua mambo ya fertilizer. Kwa sababu ya ile stabilization ya economy, ile dola ambayo ilikuwa inafika 160 inaenda 170 ikakuja chini. Dola mkaona kwamba saa hizi iko 128, 29, 130. Mnajua ya kwamba stabilization ya mambo ya mafuta, bei ya unga ikashuka chini, na mnaona kwamba uchumi yetu imeboreshwa zaidi. Tumeongezeka kuwa kati ya uchumi bora 6 katika dunia ya Afrika mzima kwa sababu ya ile kazi rais alifanya. Nchi yetu ilikuwa ni moja ya nchi ambayo ilifaa kufanya ile inaitwa kushindwa kulipa deni. Na kama tungeshindwa kulipa deni kama nchi jirani zingine, uchumi yetu ingedhoofika na ingesoroteka sana. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kustabilize the economy, unaona sasa sisi tumeweza kulipa madeni yetu, tunaweza kusonga mbele kwa mambo ya infrastructure kwa sababu ya ile plan tuko nayo. Wakati tuliingia katika serikali, tulikuwa barabara nyingi ikiwa pamoja na hapa ambayo ilikuwa imesimama. Kuna Mau Mau roads katika entire Mount Kenya region ilikuwa imesimama. Watu wengi waliamini kabisa kwamba hii serikali haingeweza kurudisha ma contractors kwa barabara. Mimi najua hiyo vizuri kwa sababu nilikuwa waziri wa barabara. Najua kwamba tulikuwa na deni kubwa karibu bilioni 200. Najua kwamba tulikuwa na commitment za barabara ya karibu bilioni 500. Na watu wengi waka lose hope. Hata wenzetu wengine wakaanza kutoroka serikali haraka kwa sababu walijua kwamba hatutaweza kujenga barabara, wakafikiria tukitoroka sisi tutazama katika serikali. Lakini I want to tell you, watu wa Kenya wote, haswa watu wa Mount Kenya region, contractors wote kwa barabara zetu zote ambazo ilikuwa Mau Mau roads, wote wamerudi wanajenga barabara. Mnajua ya kwamba barabara nyingi zinaendelea kwa hapa, na mheshimiwa hata ameweza kuzitaja, na mimi nimeandika kidogo. Tunajua ya kwamba barabara ya Mugwanda Kangaita inaendelea, barabara ya Katuto Kiamudhambi inaendelea, tunajua barabara ya Kagumo Kadhudhuma Kiamaina inaendelea, tunajua barabara ya Kiangungu mpaka Tive Road inafanya nini? Inaendelea. Tunafanya hata ile barabara ilikuwa imeharibika, kama ule engineer alisema, barabara zingine tunajenga na zinakuwa na shida sometimes. Unaona sasa tunarudia kutengeneza Karatina, Kagumo, Karukoya mpaka Kutus barabara na Kagaiko, Kianderi mpaka Kang'ata inaendelea kufanywa repair. Hata hii barabara ya Kiaritha Kangaita ambayo mmeona potholes, I want to assure you kwamba mimi na mheshimiwa tutakaporudi huko mtakuja mnaona katika hii new financial year, mtaona hata hiyo barabara itarekebishwa kwa sababu rais anajali mambo ya maendeleo. Mimi nataka niwaambie ni kwa nini hiyo iliwezekana. Iliwezekana kujenga barabara hizo kwa sababu rais aliketi chini akapanga uchumi kwanza. Kutoka hapo, hata nikiwa waziri wake wa barabara, Tukaketi chini tukiwa hata na GK ambaye ni chairman wenu hapa, nikawaambia wananchi lazima tutumie mbinu ya akili, kwa sababu tumefanya kazi kupunguza sana bei ya mafuta. Lazima tusave ile pesa tumepunguza kwa bei ya mafuta, tuchukue shilingi 7 tuweze tukaweka kuongeza kwa fuel levy. Tukatoa kwa huyo fuel levy, tumeenda kufanya kitu inaitwa securitization. Saa hizi madeni yote, contractors wote ambao walikuwa na deni wote wamelipwa, ndio unaona wamerudi kwa barabara. Ilibidi rais atumie akili, kwa sababu kuna barabara zilikuwa zimesimama kutoka 2018, 2019, 2020. Saa hizi hizo contractors wanasonga. Na ulisikia rais juzi akisema hiyo akili lazima ipanuliwe zaidi kuhakikisha kwamba barabara 22,000 ambayo tumejenga since 1963, ni wakati wetu sasa tupange barabara zingine 28,000 ijengwe kwa Kenya mzima, kwa sababu hakuna sehemu yenye serikali haiwezi enda na watu wanauliza barabara. Na lazima tujenge pia highways. Barabara yetu hii yenye imeenda mpaka Nyeri pale dual carriage lazima isongeshwe ifike Nanyuki na isonge mpaka huko Moyale. Lazima itoke hapa junction isongeshwe mpaka Meru ikiwa dual carriage, ili tupunguze mambo ya accidents kwa barabara zetu na tuhakikishe ile population inatoka sehemu hii ya kusafiri kwenda na kutoka Nairobi imepata nafasi ya kupeleka mazao yao haraka na biashara iweze ikapanuka na wananchi wapate faida kama serikali ambayo ni serikali inajali maisha ya wananchi na ile mambo yenye inaweza kusongesha maendeleo mbele. So miundo msingi, infrastructure is going on. Ndio nyinyi mlipigia hii serikali kura. Hamkupigia kura kwa sababu mlipenda sura ya rais, hamkupigia kura kwa sababu mlipenda sura ya naibu wa rais siku hiyo, hamkupigia kura kwa sababu mlipenda mbunge sura yake. Mlipenda kwa sababu tuliuza sera ambayo mojawapo ilikuwa ni kwamba lazima barabara ziweze zikajengwa. Pia ningependa kusema wakati tuliingia serikali, serikali iliyopita ya Mheshimiwa Rais Uhuru ilikuwa imeanzisha CBC na ilikuwa na challenges. Kila mmoja wetu, hata mimi mtoto wangu alikuwa klasi ya kwanza ya mambo ya CBC. Na sisi kama wazazi tulikuwa tunajiuliza, sasa hii CBC itatupeleka namna gani? Hii yenye tunafanya homework usiku na mchana na watoto. Watoto wameenda shule mchana, sisi tena tunafanya shule jioni. Ilikuwa ni challenge kwa watu wote. Rais alipofika aliweka jopo kazi, akasema tuta implement aje mambo ya CBC. Rais akaweka hiyo jopo kazi, ikalete guidance. Kwa mara ya kwanza rais, watoto wetu wameenda year 10 being guided by this government. A challenge yenye sisi wote tulikuwa tunajiuliza maswali, na rais amesema lazima ikuwe 100% transition, watoto wetu waende katika year 10 wamalize year 11 mpaka year 12 ili kwamba maisha yao iweze kubadilika. Na hiyo capitation, rais akaongeza pesa ya capitation. Pia university zetu mingi ilikuwa inaenda kufungwa kwa sababu ilikuwa na challenge kubwa sana ya mambo ya ilikuwa inaenda kufungwa. Nairobi University, Egerton University, Moi University, university zetu zote zilikuwa na shida mpaka hata hii ya Kirinyaga University. Lakini kwa sababu ya ile funding model yenye inaangalia mwanafunzi na unaona needs ya wanafunzi, unaona education imeenda kusonga mbele. Mambo ya afya, mnajua tulikuwa tunataka kila mtu apate ile inaitwa health insurance, na mnaona ile SHA Mheshimiwa Rais anaendelea kuimplement step by step. Hata kama hiyo implementation haijakuwa complete, hakuna mtu anakataa hapa kwamba SHA haijasaidia kupunguza ile gharama ya mambo ya health ambayo tumekuwa challenge nayo. Ile watu wanasema tuendelee kurefine na kustrengthen hospitali zetu na kutuma madawa ikuje hospitali zetu, na unaona partnership yenye inaendelea between national and county government. Mheshimiwa Rais alipoweka housing levy, watu wengi sana walifikiria kwamba hakuna kitu itakuwa housing, itakuwa ni kupoteza tu mambo ya maendeleo. Lakini nataka niwatangazie watu wa Kirinyaga, affordable housing projects inaendelea kwa Kirinyaga County ni ya 509 million shillings, ambayo vijana wanaandikwa kazi, wanafanya construction na hiyo houses zinajengwa. Pia tuko na markets ambayo ni 10 katika hii kaunti yenu ambayo inatumia 1 billion shillings ambayo inajengwa. Rais aliposema ataunda serikali na mama mboga, alikuwa anamaanisha kwa sababu alitaka mahali mama mboga atauza mboga yake na kufanya biashara yake ikuwe ni sehemu ambayo ni dignified. Ndio unaona hizo markets 10 imejengwa na inaendelea kujengwa katika bilioni 1. Unaona ile KIPES Ile mambo ya KIPES ya kujenga mahali pa kufanyia biashara na kuattract investment, Rais ameweka 1.2 billion kwa Kirinyaga County hiyo kujengwa. Hizo zote ni 3.2 billion ya development inaendelea kwa hapa, vijana wakiandikwa, pesa inaendelea kuhakikisha maendeleo inasonga. Mnajua kwa mambo ya uchumi, ya mambo ya agriculture, Mheshimiwa Rais ameweka mbele mambo ya kutafutia soko kahawa, mambo ya kutafutia majani, mambo ya kurudisha bei. Sasa kahawa, tulipoingia serikali kahawa ilikuwa shilingi ngapi? Kwa kilo moja zilikuwa 70. Hiyo ni kitu ya kuweza kufichwa. Kahawa saa hizi hata watu wengine walikuwa wameng'oa kama vile jamaa amesema, lakini kahawa saa hizi ni 140 inaenda 150. Na saa hii hata inaleta challenge. Ukiuliza county kuna regional commissioner saa hii kazi ya kuchunga kahawa ndio kazi ngumu, kwa sababu wezi wameongezeka, kwa sababu bei ya kahawa imepanda juu. Sasa tulipokutana kwa security team saa hizi tunaongea ni njia gani tunaweza kuchungia wale ambao wamepanda mazao ya kahawa kuweza kuchungia mazao yao. Hiyo ndi growth of economy, kwa sababu rais ameweza kuweka investment kwa mambo ya economy. Mambo ya electricity nyinyi wenyewe mmesema kwa hapa mataa inaendelea kusongeshwa, ile electric connection inaendelea kwa Kirinyaga hii, kwa sababu hii serikali imeweka kibao mbele mambo ya maendeleo. Stadiums ambayo inajengwa, mmeniambia mambo ya Wang'uru. Mimi nilipita tena hapo nikakuwa waziri wa sports. Naelewa sana mambo ya Wang'uru Stadium. Najua kwamba contractor amebakisha tu pesa kidogo ya 20 million ambayo inafaa kulipwa, na pia to sign a transfer agreement between national government na county government. Tukubaliane tukiwawachia stadium mtachunga aje ndio wananchi waweze kuendelea kutumia kwa miaka mingi. Nikirudi Nairobi ndamwambia ndugu yangu Mheshimiwa Mvurya ya kwamba hiyo Wang'uru Stadium iweze ikamalizwa na kupeanwa kwa county government ndio wananchi na vijana waweze wakatumia tukienda kusonga mbele. Ndugu zangu, watu wa Kirinyaga, watu wa Mount Kenya, mlichagua William Ruto kwa sababu kabila yake ama sura yake ama dini yake ama kwa sababu ya kazi? Ilikuwa ni kazi namna hiyo. Ile kazi nimewasomea hapa inaendelea hapa Kirinyaga ama iendelee? Na kama kawaida, wewe ukituma mtoto yako ameenda shule, akimaliza term, ni nini unangojea? Si lazima uangalie matokeo. Hiyo matokeo iko kwa report card ama iko wapi? Si kuna report card inaletwa? Wakati itakapofika mwaka kesho, Mheshimiwa Rais atakaporudi hapa, hawezi rudi hapa bila ati akuja aombe mara ya kwanza aseme, oh, mnipigie kura, mnipende, mnifanye nini bure. Akikuja atakuja na report card yake, ataleta hiyo report card sehemu hii. Na ndio mmesikia, nataka niwaambie ndugu zangu, hakuna vile nyinyi watu wa Kirinyaga mnaweza kujenga serikali yenu ili mtumie kujijenga nyinyi wenyewe, kutafuta maendeleo yenu wenyewe, alafu mtu katikati ya safari kwa sababu ya mahitaji binafsi ambayo hayajaingiana aambie nyinyi tutoke serikali. Kwanza kuambie utoke serikali hata miaka 3 haijafika, akwambie tutoke nje tuende tupige debe huko kwa miaka 3, tutafute mtu mwingine akuja kuwe rais, ili hali wewe mwananchi umetengeneza serikali hii pamoja na William Ruto ili kufanyia maendeleo. Tuko na uhakikisho gani ya kwamba yule mtu amekwambia tutembee safari ya kwenda kutafuta serikali ingine, pengine yeye tena tukitengeneza serikali ingine akuwe ndani, mahitaji yake ikipotea ataondoka tena kabla ya miaka 2, yeye akuwe nje, ile serikali ingine tena. Hatuwezi kuendelea hivyo. That is a merry-go-round that we cannot accept as the people of Kenya. I want to persuade you. Nataka niwaombe tupatie support Mheshimiwa Rais na serikali itumikie wananchi. Si namna hiyo? Sisi hapa tunasema tunataka kupambana na pombe. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi wananchi wa hapa mko conscious kwa mambo ya pombe haramu, mko conscious kwa mambo ya bangi, mambo ya kupigana na madawa ya kulevya. Na mwaka huu itakuwa ni mwaka yetu ya kuhakikisha ya kwamba hiyo pombe haramu imemalizwa na mambo ya drugs na abuse imemalizwa katika sehemu hii. Tumekubaliana namna hiyo? Wewe askari wachana huyo, huyo jamaa ako sawa. Yeah, wachana yeye, ako sawa. Nyinyi ndio mko wrong place, songeni kutoka hapo. Ama namna gani?
Si huyo mtu amefurahi tu, anataka point yake iingie. Na ni kama amekunywa maji kidogo, lakini ya kidogo. Yeah. So tutashughulikia hiyo shida yake. Na Mheshimiwa Rais amesema kwa wale wote wameumia kwa mambo ya drugs and drug abuse, Mheshimiwa Rais amesema, nimesema mtoke hapo. Tokeni tu hapo, mnazuia watu wenye hakuna penye huyo jamaa anaenda. Tumesema hata hii umbwa iko sawa sana. Hakuna kitu amefanya, anashika doria. Si namna hiyo? So kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, tumekubaliana na rais. Wachana na hiyo county regional commissioner, wewe fanya kazi nyingine. Kwani umbwa amefanya nini? Uone anasikia maneno yetu, si ndio? Yeah, unajuaje asikii na wewe uchukui lugha yake? Yeah, so ningependa kusema kwa sababu ya hiyo, Mheshimiwa Rais amesema tujenge ile inaitwa rehabilitation centers kwa kila county. Na nimeandika barua tayari kwa county government ya Kirinyaga, wanatafuta shamba na Mheshimiwa Rais ametafuta pesa, tutajenga rehabilitation center katika sehemu hii ambayo itasaidia watu ambao watakuwa walikuwa wameumia kwa pombe haramu na addiction zingine ili waweze kusonga mbele. Police stations pia tutajenga na manyumba ya mapolisi wetu. Tuko na mpango na mheshimiwa wenu Gitari, tunafanya kazi pamoja kuhakikisha tunasonga mbele pamoja. Pia ningependa kusema ya kwamba katika sehemu hii pia tuko na mambo ya kuhakikisha kwamba working relationship ya licensing ya pombe tumefanya pamoja na county government yetu na tunafanya na Governor Waiguru pamoja. Kwa hivyo tunafanya kazi na wabunge wenu. Mngependa tufanye kazi pamoja? Mnajua huyu Mheshimiwa Gitari, tulikuwa bunge na Mheshimiwa Gitari na yeye ni mheshimiwa mkali sana. Yeye ni mpenda watu. Yeye ni mnyenyekevu. Ajioni yeye ni mkubwa. Kama akitafutia watu wa Kirinyaga na watu wa Kirinyaga Central ile iko Nairobi, yeye anaingia ofisi zote. Na yeye anaingia ofisi yangu kila wakati kusema nataka hii, nataka ile ifanywe katika kaunti yenu. Na ningependa kusema kwamba pia governor wenu Waiguru is our friend and is my friend, na wote ni marafiki ya rais na wanafanya kazi nzuri pamoja na rais. Nashukuru Mheshimiwa MCAs kuongozwa na majority leader. Nawashukuru sana kwa sababu ya ile kazi mnafanya mashinani na rais anatambua kazi yenu, na ningependa tushikane pamoja tusonge mbele. Kwa mambo ya amani kwa sehemu hii, mimi nakubaliana na yule aliongea hapa. Tunataka kufanya siasa ya amani. Tunataka tufanye siasa ya upendo. Tunataka kufanya siasa ya maendeleo. Ile mambo ya kulingana mawe, kupigana, kupigana kwa kanisa hatuwezi kukubali. Na hatuwezi kukubali mambo ambayo tuliona hapa majuzi tukiwa pale Othaya, haiwezekani tena. Na nimeambia Regional Commissioner na Regional Security Team lazima wachukue hatua ya kisheria kuhakikisha mambo hayo yamekomeshwa na kusimamishwa completely. Sisi kama serikali, na Mheshimiwa Rais ametuambia wazi, serikali yetu inafanya siasa ya amani. Hata tukiwa na wapinzani wetu, wapinzani wetu waendelee kufanya siasa yao kwa amani. Kila mtu apewe nafasi yake, afanye siasa yake, auze sera zake. Mwishowe wananchi ndio watanunua ile sera ambayo inaweza kuwafaidi kwa maisha yao. Ukweli ama sio kweli? Ni namna hiyo ama sio namna hiyo? Mngetaka tufanye siasa ya amani? Ninaomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons, tusifanye siasa ya kulingana mawe, tusifanye siasa ya kupigana kanisa. Na mimi naongea kama waziri ya usalama, tutakufanyia hatua ya kisheria kama wewe utaleta vita kwa kanisa ama kwa mkutano ya mwanasiasa wowote. Haijalishi ni mwanasiasa wa mrengo fulani, siasa yote ambayo ni duni ya kupigana mawe na kupigana mangumi, hiyo lazima ikome. Tukue kwa siasa ya amani. So mnajua mimi ni kijana ya Reverend. Mimi ni kijana ya Reverend. Baba yangu ni msimamizi wa kanisa na mimi nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Siwezi kukubali kanisa ikuwe ni mahali ambapo siasa duni na chafu ya vita inaweza kufanyika, na mimi nitasimama na kanisa leka mahali. Ya mwisho Lazima ukuje na sera. Wakati rais alikuwa anatafuta kura, alitafuta akitafuta na sera. Na sisi tunataka kutawala kupitia sera. Na rais atatafuta mula wa pili kupitia nini? Sera. Akikuja na report card yake. Na hatutakubali siasa ya mambo ya matusi na mambo ya kupigana na mambo ya kusema mambo ya uongo. Ati Murkomen hii, Kindiki amefanya hii, sijui nani. Hapana. Sisi ni wapenda Mungu. Sisi tunajua kazi yetu. Kazi yetu ni usalama ya kila mmoja katika taifa letu. Lazima tusonge mbele pamoja. Nawapenda sana, asanteni sana. Nataka sasa nimalizie hapo. Mungu awabariki. Nipeane nafasi ya kuzinduliwa bora upya ule ACC wa kaunti hii. Mngependa tufanye shughuli hiyo? Mnataka nirudi sehemu hii? Nirudi tena? Hapana, mnitaki kurudi hapa. Nirudi tena katika sehemu hii? Nikuje Inoi mara nyingine tena? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.